Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa mfano wa kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na maoni ya watu. Bado tupo hapa na maoni ya watu kwenye peji ya Instagram ya mtoto wa Zari pamoja na Diamond, amzungumzia Nillan. Licha kwa watu wengine pia wamejitokeza wakisema kwamba huyu mtoto bana, kadri anavyozidi kukua anaanza kufanania na Tiffah kabisa. Lakini pia watu wanakuambia kwamba hapa Diamond alipigwa na kitu kizito. Manake Zari kipindi kile ambacho alikuwa yupo na Diamond ndio kipindi ambacho pia marehemu Don Ivan aliweza kumuomba kwa sababu marehemu Don baada ya kuona kidogo biashara zake haziendi vizuri, akijaribu kupiga huku na kule haoni kama anaenda kuwin biashara kwa sababu msimamizi mkuu alikuwa ni Zari. Ikabidi amuombe Zari kwamba wewe njoo, hata kama upo na mpenzi wako Diamond, ila nakuomba basi uweze kuja kwa sababu wewe vitu vingi vya hapa ofisini wewe ndio unavijua vitu vingi sana. Sasa mimi nashindwa kumanage kwa sababu wewe ndio ulikuwa unajua kila kitu. Zari akamwambia kwamba sawa, nitakuja, lakini kumbuka mimi sasa hivi namilikiwa ni mke wa mtu, hata kama hatujafunga ndoa, ila mimi niko chini ya mwanaume mwingine. Akawa Diamond akaulizwa na Zari, Diamond akamwambia kwamba sio case, as long as nikikuhitaji utakuja, basi wewe tu nenda. Zari akawa ameenda. Hicho kipindi hicho kidogo tu Zari alikuwa bado na mtoto mdogo ambaye ni Tiffah. Tukamwona pia tukaanza kusikia tetesi za kwamba Zari yupo na mimba. Kwa hiyo mtoto alipokuja kuzaliwa ambao ni Nillan, sasa wataalamu wa mambo kaanza kusema kwamba kumbukeni kipindi hicho Zari bana alikuwa kule South Africa na marehemu Ivan alikuwepo, na marehemu Ivan alikuwa bado yupo. Kwa hiyo manake wakaamini kwamba mizagamo iliendelea kwa sababu wale watu walikuwa tayari wana watoto. Unajua wanakuambia kwamba mtalaka hatongozwi. Kwa hiyo Zari hakutongozwa tena na Ivan, ila walikumbushia wakapasha vipolo, ikajikuta natokea mimba. Watu wanahisi hivyo, lakini sisi tunaamini huyu mtoto ni wa kwetu. Ndio maana hata mwanzoni kabisa maneno ya watu yalipelekea mpaka na Mama Dangote wakitaka kwenda kupima DNA ya huyu mtoto, wakiamini kwamba huenda kweli si wa kwetu. Unajua zile. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akiongea la kwake. Kuna hii picha ambayo imeweza kupostiwa pia na imeweza kupostiwa na Zari akasema kwamba boss guy aka Babas, wasi kwamba mashallah Prince Nillan, Allah kujalie uwe mtoto mzuri kwa wazazi wako inshallah. Wasi kwamba Simba bin Laden Squish Nillan Mansur. Wasi kwamba time inapaa kweli kweli. Nillan Nasibu Simba's handsome boy. Wasema haki kafanana na Tiffah siku hizi. Wasi kwamba Young Lion Prince Nillan Dangote. Wasema picha ya kwanza nilizani amefanana babake, ila huyu mtoto kidogo ana vitu vingi vinatuchanganyaga sana. Ukimwangalia haraka haraka anafanania na wale ndugu zake wa kiume, lakini ukikaa tena kwa makini ukimwangalia vizuri anafanana na Tiffah kabisa. Na kama anafanana na Tiffah basi anafanana na Diamond pata mzee. Hapo case closed. Wasikwamba sura ya Tiffah kabisa imekuja, anazidi kukua, anabadilika, anafanania na dada yake. Wasikwamba Simba na Masimba. Wasema Santana boy. Wasikwamba he is so cute. Wasikwamba Simba Junior. Wasikwamba Simba mtoto ni handsome kweli kweli. Wasema Nillan with the swag. Wasema baba wa moto kweli kweli, baba amekuwa na amekuwa handsome kweli kweli. Wasema kwamba aka Lia the first aka Squish my baby boy. Wasema kwamba adorable a boss guy. Sema make version of Tiffah. Naona sasa hivi anaenda kufanania na Tiffah kabisa. Hapo ndo ameenda kuvulunda kabisa huyo mtoto. Angebaki tu na rangi yake na sura yake ingependeza zaidi, lakini sasa hivi ukiangalia anafanania na Tiffah kabisa. Wasi kwamba huyu mtoto si wa kwetu. Sasa wewe unasema si wa kwenu wakati muhusika mkuu ambaye ni Diamond, Mama Dangote na wengine wote kina Ricardo Momo, Kidi Santos, Esma waishamkubali na kusema kwamba hii ni damu ya kwetu. Halafu wewe unakuta huko ndani ndani kule hata familia ikutambui ya Mama Dangote, unamkataa mtoto si wa kwenu, inakuwa sio ushikaji wala haipendezi. Wasi kwamba Prince Nillan himself.
Wasema kwamba we are sorry Mr. No No No. Wasema kwamba super cute plus cuteness. Wasema papa amefanana sasa hivi na Tiffah Dangote. Wasema si kwa mfanano huu jamani, handsome, yuko vizuri, Simba kiboko yao kabisa. Simba mtoto huyu anajulikana popote utakapokanyaga lazima umkute. Wasema Young Lion ndo huyu sasa. Ukisikia Young Lion basi ndo huyu kijana handsome boy, kapendeza kwelikweli. Yuko smart, namuelewa mno, namuelewa sana. Wasema kwamba lakini huyu kafanana na yule mtoto wa Zari, yule mwingine wa kiume yule mdogo ambaye amemzaa na marehemu Ivan. Ndo zile zile mambo zinaendelea kuongelewa kwamba huyu mtoto kafanana kweli kweli na marehemu Ivan, lakini pia kafanana na yule Lilikiu. Sio mbaya, wote ni ndugu zake bana, sio case, wote ni ndugu zake bwana. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sio mwongeaji sana by the way, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Zari, lakini pia na mashabiki wakiongea vitu tofauti tofauti, wakiongea mambo mengi kwelikweli, wakiongea kuhusiana na huyu mtoto kwamba anakuja anakataa, anakuja anakataa. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba huyu mtoto bana si mtoto wa Zari si mtoto wa Diamond pamoja na Zari. Manake ni Zari pamoja na Ivan. Sijui kuna ukweli, mimi sijui, ila mimi ninachojua mtoto ni wa Diamond Platnumz na mambo ni mazuri kwelikweli. Acha tu enjoy, acha tufurahie maisha. Bwana, mimi si mwongeaji sana, weka umetoka hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa na info za kutosha zaidi.